We had a conversation ambayo ilikuwa inahusu namna ya kumwandaa mtoto kuzimudu hisia za kukubalika au kukataliwa katika mazingira mbalimbali, na tulijadiliana kwamba mtu asipokubalika inakuwaje, anakuwa kwenye mazingira yapi mpaka ajihisi kwamba hajakubalika. Lakini pia tukajadiliana kwamba ni vitu gani vinavyoweza kumpelekea mtu akakataliwa au akakubalika katika maeneo yale, na mjadala pia ukaenda mbali zaidi kuangalia kwamba ni mbinu gani tunazoweza kutumia kumfundisha mtoto ili ajione kwamba pamoja na kukubalika zaidi au kutokukubalika bado anaweza kuendelea kuyaishi maisha yake, anaweza kuendelea kutosha. Conversation yetu ilipita kwenye maeneo makubwa matatu. La kwanza ilikuwa ni kuwafundisha watoto misingi ya kiimani, kwamba waone yale maisha wanayoishi au popote wanapokuwa kuna kusudi la kuwepo, maandiko yaliyoko kwenye yale maandiko matakatifu, inaweza ikawa ni Koran au Biblia au mwongozo wowote unaohusiana na masuala ya imani ambako mtoto amelelewa, ni tu mojawapo inaweza kutumika kumwandaa mtoto au mtu kuweza kuzimudu hisia za kukubalika au kukatalika katika mazingira atakayokuwepo. Lakini tukapata input ya kwamba kumsikiliza mtoto sasa, kwenye kumsikiliza tutengeneze urafiki wa kuwa karibu naye, tumwelewe kama binadamu kwamba ana hisia na zile hisia zake zinaweza kuathiriwa positively or negatively, kwamba anaweza kuumizwa, anaweza kufurahishwa. Katika mazingira yote ni muhimu akatosha kuwa katikati. Lakini nyingine tukaangalia nafasi ya familia ambayo itamexpose huyo mtoto kwenye kuwa na kiasi kwenye kila jambo, yani asije akawa na mategemeo makubwa kwa watu au aka underestimate, akawadharau watu, yani asitegemee chochote. Kwa hiyo awe na kiasi kwenye yale anayotegemea, kwenye yale anayotarajia, kwenye yale anayotenda, kwenye yale anayopokea. Hivi vitamsaidia kwenye kuzimudu hisia zake, ziwe za kukubaliwa au kukataliwa. Kwa hiyo ni tukaona kwamba ule mjadala kwa sababu ulikuwa ni mkubwa, tuweze kuendelea nao, tusiishie katikati kama vijiwe vya wanaojadili mpira. Wote wanasema leo tunashinda, leo tunashinda, leo tunashinda, afu wakishindwa wanapotea. Sisi hapa tunajadili mambo ambayo yanagusa maisha ya watu, yanamgusa mtoa huduma au mtatua matatizo, mtunga sera, mtekelezaji wa sera huko mbele ya safari. Kwa hiyo tunalazimika kuendelea kushikilia kile ambacho tunaona kinafaa kijadiliwe. Wakati tunamaliza tulisema kwamba mwanangu hayuko salama kama anacheza na ambao hawako salama, au kwangu kama kumeharibika, kwa jirani wasijiamini sana kwamba wao wanalea vizuri. Kwa hiyo wote kwa pamoja we have a joint responsibility ya kuwalea na kuwakuza wale wenye kutosha kwenye nafasi zao, lakini kama hawatoshi bado wapo na nafasi ya kujiona kwamba wanaweza kujiuisha ili waweze kutosha kwenye maeneo hayo. Mr.
Na
Sigi, tuliondoka na kipolo chako, ulituambia una mambo matano ambayo tutakapokutana utatamani kuyazungumzia.
Ndio.
Kwa hiyo
Nakumbuka vizuri.
karibu sana.
Nilikuwa naanza kwa kuwashukuru kwanza wote waliopo na nikushukuru Mwenyezi Mungu kwamba sio tu tumefikia wiki ya 4, lakini tunahitimisha mwezi na mwitikio ni mzuri kabisa.
Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, yani bila kujali kwamba najua nini unajua nini, lakini ili kuondoa ule Utanzania wa kwetu kwamba tuna mazoea ya kwamba kila kitu tunakijua, kila kitu tunakiweza, ningetamani kuhamasisha wengine wote ikiwezekana, ama wakati majadiliano haya yanaendelea au tukishahitimisha, kuchukua baadhi ya vipointi na kuviweka kwenye shajara diary kwa ajili ya matumizi ya baadaye kwenye familia. Iwe familia unayo, iwe familia huna, itakuja. Itakuja kwa wewe kuzaa au kutokuzaa, lakini utalelea katika jamii utakamoishi.
Kwa hiyo naomba, ningetamani yani wote tuwe na namna fulani tunaandika kwa mbali, itatusaidia mahali fulani. Mi naona kwa wiki zote nne kuna mahali imenivusha pazuri tu.
Asante sana, na mimi hiyo nimeipokea. I hope na wengine watakuwa wananodi vichwa huko, wengine ndo tayari washafungua hadi peni kuanza kuandika, penseli kuanza kuchora, wengine washawaambia hebu sogea hapa msikilize, wamealika na majirani. Karibu sana.
Asante. Sasa ile juzi nilitaka kusema mambo matano ambayo ni ya msingi katika kumfanya mtoto awe huru na mwajibikaji, independent and responsible. Na mambo hayo kwa namna fulani yanayeyusha ile hali inayojitokeza kwa kasi ya mtoto kuhisi kukataliwa, kutokuwa sehemu ya kihisia. Inasaidia sana. Na mimi na wewe Justus na wengine, nafikiri tukifata huu mtiririko wa mambo haya matano niliyosema itatusaidia sana. Kilicho cha kwanza muhimu katika haya mambo matano, cha kwanza ni wewe mlezi, wewe mzazi kujua mazingira. Kujua mazingira yako wewe na mazingira ya mtoto, kwa sababu yawezekana mkaishi sehemu moja lakini mkawa mnaonja mazingira tofauti, kwa sababu kuna physical environment, lakini kuna emotional environment, social environment, ni vitu hivyo, mazingira yako ya mtindo ule. Kwa hiyo wewe ufahamu pale unapoishi katika ile familia unakokaa, uko wewe na watoto wangapi, uko wewe na familia ngapi, mko wewe unajichanganya kiasi gani. Hiyo ni wewe mlezi na mzazi kulijua. Lakini kutambua mazingira kwa mtindo mwingine, kufahamu mwanao kwamba anaweza nini, anataka nini, anamudu nini. Na wakati unayatambua hayo mazingira, hakikisha kwamba mwanao humlinganishi na mtoto mwingine, iwe pacha mwenzie, iwe ndugu wa kuzaliwa, mtoto wa ndugu au jirani, kwa sababu sisi binadamu tunazaliwa kila mmoja katika mazingira yake yasiyoanishwa, yasiyofananishwa na chochote, ila yanakuwa yeye mwenyewe, ili baadaye mtu awe huru katika kile ambacho maisha yalimkusudia awe. Tunaanza cha kwanza kwamba ni hicho, kufahamu mazingira yako wewe mzazi na ya mtoto, cha kwanza. Cha pili, wazazi wengi tunatamani kuwapa watoto uhuru, na hapa ndio tunapofanya kosa kwamba tunawapa uhuru usio na kipimo, lakini uhalisia wa kulea na kukuza ni kwamba ni lazima kila binadamu kuanzia mtoto apewe uhuru ulio na mipaka. Yaani lazima kuwe na uhuru ulio na mipaka, kwa sababu uhuru usio na mipaka ndio pale tunaharibu katika kulea. Maana unampa mtoto mambo ambayo hakuyahitaji kwa wakati ule, au hata kama anahitaji hayana umaana na msaada katika makuzi yake. Hilo la pili. La tatu, epuka kufanya kwa niaba ya mtoto. Yaani kuna wakati unaona hata kwa walimu, kwa mfano walimu wa shule za awali, unakuta mtoto anahangaika kufanya kazi na ile puzzle au kufanya kazi na kitendo fulani, basi mwalimu kwa ile hali anataka amsaidie mtoto. Sasa unaepukaje? Katika ngazi ya familia au katika mazingira ya nyumbani, namna bora ya kuepuka kufanya kwa niaba ya mtoto ni kumpa mtoto kazi, kitendo au shughuli yenye kulingana na umri wake. Hakikisha kwamba anafanya shughuli. Kwa mfano kama ni kuchota maji, kuna visadolini vidogo dogo vya lita 3 vile, lita 5, kwa unampa aweze kwa kiwango chake. Na hata pale unapoona anahangaika, hakikisha wewe lako la kufanya kumtia moyo kwamba unamudu, hata kama yatamwagika nusu yakabaki nusu, lakini pia tuna appreciate kwamba amefanya jambo fulani. Itatusaidia si kuwepa kufanya kwa niaba ya mtoto. Maanake tunapofanya kwa niaba tunamlemaza, hawi huru na hawezi kujitegemea. Alafu sio hapo tu, inaishia kujiona kwamba yeye hatoshi. Lakini kama tukimruhusu akafanya kutokana na kazi ile ya umri wake, anatosha pale. Hilo la tatu. La nne, kuwatambulisha watoto katika jamii inayotuzunguka. Hii imekaaje? Kuna haja ya kuwatambulisha watoto wakafahamu kwamba huyu ni jirani, Huyu ni ndugu, lakini pamoja na kwamba huyu ni ndugu, ni jirani, pia kuna haja ya wajue kwamba kazi anayofanya, tunarudi pale pale, kazi anayofanya ni ile anayofanya, kwa sababu hapa ni pale ambapo tunawafanya watoto waseme, baba wewe mbona ufanye kazi kama baba fulani? Kwa hiyo tuwatambulishe watoto kwa ndugu, kwa jamii inayotuzunguka, kwa kuwakubalisha uhalisia wa hao wanaotuzunguka. Muhimu sana. Alafu la tano na lililo muhimu ni kwamba njia iliyo nzuri ya sisi kupima kwa ngazi ya uzazi kwamba mtoto wangu anakuwa na uelewa mkubwa ni pamoja na kuzungumza na watoto. Na tunapozungumza na watoto ni pamoja na kuwasimulia hadithi, hadithi za kuhusiana na jamii tunamotoka kwenye makabila yetu, lakini hadithi zenye kusababisha fikra ikue, lakini hadithi zenye kukuza uthubutu na kujiamini, lakini pia hadithi zenye kuhamasisha watamanie taaluma fulani. Kwa mfano tunaposimulia aina ya kazi tunazofanya, kama ni uhandisi, kama ni udaktari, kama ni unesi, kama ni kuchimba, tunafanya kazi kwenye mashimo ya madini, yote tunawasimulia watoto. Na tunapokuwa tukiwasimulia watoto au kuzungumza na watoto kwa mtindo huu, inatupa uwezo wa sisi kufanya tathmini na kujua kwamba kwa yale niliyomsimulia katika ngazi fulani, hapa amekuwa, hapa lazima niongeze kidogo. Kama tulikuwa tunawasimulia hadithi ambazo ndani yake kumejaa uongo na mambo yasiyo halisia, tunapoona wamekuwa, tunatambua kwamba aha, hapa watoto wamekuwa, lazima waeleze kitu ambacho ni halisia. Na hii inatuwezesha sisi kusafiri na wao watoto wetu, kujua hata kama mtoto ana ndoto za kuwa kitu fulani au mtu fulani, tuongozane nao, badala ya kuja kustukizia tu ukubwani. Unamkuta mtoto yuko form 6 anachukua CBE, unamuuliza ukitoka pale utakuja kuwa nani? Au HGL ukitoka pale unakuwa nani? Anasema sijui, nitajua mbele kwa mbele. Kwa hiyo tunaanza ile kuwatengenezea mazingira ambayo ni career choice and pursuit, huku huku mwanzoni wanaijua vizuri. Sasa hayo tunapoweza kuya practice katika ngazi ya familia yetu, kuna haja. Kwa mfano sisi tulio kwenye hii forum hapa kama wazazi, wakati fulani tunakutana, tunazungumza, tunabadilishana uzoefu na uzoeshi katika kulea na kukuza. Mwenzangu, wewe hili unalifanyaje? Mwenzangu, inakuwaje? Tunazungumza kutokana na ninachokionja mimi na wanachokionja watoto wako Justice na mwingine na mwingine. Kwa hiyo tunaona, tunapata pale mbinu. Kwa hiyo tukiyafanya haya tunajikuta kwamba tumerudi kwenye yale mambo ya misingi ya zamani kwamba mtoto alilelewa kijamii. Ndio maana hawakutumia nguvu kubwa kama tunayotumia leo, kwa sababu leo nguvu inatumika kwa sababu nalea peke yangu, akiwa shuleni sijui kinachoendelea, akiwa kanisani, msikitini, madrasa, wapi sijui kinachoendelea. Lakini tukirudisha ile roho ya kwamba tunalea kijamii, sitakuwa na shaka mwanangu akiwa kwako, sitakuwa na shaka mwanangu akicheza uwanja fulani, sitakuwa na mashaka mwanangu akienda sehemu ya ibada, maana tutakuwa tunalea kwa pamoja. Yangu ni hayo tu. Nafikiri wengine karibuni. Asante.
Nakushukuru sana Mr. Sigi kwa hii input ya haya mambo makubwa matano ya muhimu kama ambavyo umesema, na mimi ninayaona yana umuhimu wake katika kuwaandaa watoto, lakini hawa ndio watakaokuja kuwa walezi, wazazi, wahudumu katika jamii yetu, kuwa huru na wawajibikaji. Kwa muhtasari ambacho ametutajia Mr. Sigi kwamba la kwanza ni kumfanya mtoto ayafahamu, sisi tufahamu, lakini tuicommunicate kwa watoto wetu wafahamu mazingira yale, physical environment, emotional environment, na kuepuka kulinganisha. Yaani tujitambue sisi, tutambue kwenye mazingira kwamba kila mmoja ana la kwake analoweza kufanya, lakini kama asipofanya atatengeneza deficiency. Hii nimeiongeza mimi ya kwamba mtu asipotosha kwenye nafasi yake atatengeneza maumivu kwa wengine au upungufu kwa wengine. La pili ni kutoa uhuru wenye mipaka. Watoto tuwape uhuru, lakini tusiwaache wakaenda tu kama ambavyo hawana kiongozi. Tuwape uhuru ambao una mipaka. La tatu akasema tuepuke kufanya kwa niaba ya watoto, badala yake tu expose kwenye tasks au kwenye kazi, kwenye majukumu ambayo yanaendana na umri wao. Pale ambapo utagundua kwamba akianzisha, ukimpa kitu ambacho hataweza kukifanya kinaweza kikamdemoralize, Ni bora tukampa kile kidogo cha kisado kidogo, akabeba maji na taratibu akaja kukua mwenyewe. Kama ni siku ya birthday yake, tunaye mmoja ambaye anasherehekea birthday jana, sijui leo, akishindwa kukata keki iwe ni fundisho kwamba siku nyingine tumpe labda kisu kinacholingana na ukubwa wake aweze kuikata kwa usahihi kuliko kumwambia ngoja nikukatie keki. Yes, na hiyo nimeiongeza mwenyewe. Ya nne ni kumtambulisha mtoto katika jamii inayowazunguka, kuwepo ndugu, jamaa na wale wengine walioko pale kwenye mtaa au kwenye eneo ambalo mnaishi. Lakini la tano ni kuzungumza na watoto wetu, lakini haya mazungumzo yasihusishe yale tunaitana tunaanza kupeana vitisho, nyie mtakuja kuharibikiwa nyie. No, wakati mwingine tuwape visa mafunzo, tuwape masimulizi ya vitu ambavyo vinawaandaa kuja kutosha kwenye kufanya maamuzi. Nikiongezea kidogo kwenye hii ya mwisho, mimi na Mr. Sig tuliwahi kukaa sehemu, tulikutana sehemu tukakutana na kijana ambaye ni graduate, alikuwa amemaliza shahada ya kwanza ya rasilimali watu, wanaita HR. Kwa hiyo kwenye conversation zetu wale walezi wake walikuwa wanamshangaa kwamba hivi huyu kweli kasoma huyu. Sasa sisi tukasema ngoja tusiungane nao kumshangaa, ngoja tupige naye story. Kamuuliza, bwana ndugu yetu, wewe umeshaanza hata kutafuta kazi? Akwambia kazi yenyewe zinaeleweka basi. Kwa hiyo kazi hazieleweki. Akwambia bwana, mimi hata sielewi kinachoendelea, bora tu nitulie zangu hivi hivi. Tukamuuliza, hivi wewe umesoma nini? Akasema mimi nimesoma mambo ya HR, wanasema wenyewe. Yaani yeye anatuambia amesoma mambo ya HR, wanasema wenyewe. Tukajua hapa kazi ni nzito. Kwenye conversation kwamba hivi mimi nikija hapa kuomba kazi saa hizi utanihoji kwa maswali kama HR? Akacheka sana, akaambia mimi hata nilikuwa sielewi darasani. So hii story nimetoa kwamba iweze kutugusa kwamba wakati mwingine hiki ni kisa mafunzo. Unaweza ukakutana na graduate ambaye haelewi kwa nini amesoma alichosoma, au akaja kusoma akakwambia alisoma kitu ambacho mzazi wake alimwambia asome, au mwingine anakwambia akiwa jeshini, siku hizi wanasema kwamba nilimwomba mpenzi wangu aniapply chuo na yeye aka-apply kozi inayofanana na kwake. Kwa hiyo kwamba ameshaachia kile kibata ni kitufe cha kuamua anahitaji nini, amemwachia mtoto wa mama mkwe amwamlie, mama mkwe wa mchongo huyo anaitwa, amwamlie hatima yake, wakati mzazi umetoa ili kutafuta ada na mengine yote. Karibuni sana. Kama kuna mwingine please, huu ni mjadala. Kwa tumepokea hizo input za Mr. Sig. Mada yetu inasema namna ya kumwandaa mtoto, namna ya kumwandaa mtoto kuzimudu hisia za kukubalika au kukataliwa katika mazingira mbalimbali. Karibu yeyote mwenye mchango. Unaweza ukawa na swali, unaweza ukawa na kisa mafunzo, unaweza ukawa na mapendekezo, whichever ulichonacho ambacho sisi tunakihitaji, lakini na wewe unasukumwa kushare na sisi, tutafurahi sana. Karibu.
Jamani, karibuni, karibuni jamani. Natumaini wote kuna mtu ana jambo la kusema hapo. Karibuni sana.
Natumaini sio mimi ambaye sisikii, ni watu hapo. Yes. Kama una cha kuchangia tafadhali tunakukaribisha, usibaki nacho, tunakihitaji kwa nguvu zote ili kitusindikize katika hatua zetu za malezi. Mwanangu anaweza kuja kuwa mkweo, anaweza akaja kuwa bosi wa mwanao, au anaweza akaja kuwa mfanya maamuzi ambayo mwanao anaenda kuyatekeleza.
Au mwanao anaweza akawa hivyo ambavyo nimevitaja, alafu tukabaki kushika vichwa na kusonya. Yes. Yes, karibu Charles Wisize.
Asante, asante, asante. Habari za jioni tena.
Ni salama, karibu Charles.
Nashukuru sana. Nina kitu kidogo sana ambacho nataka kuzungumza kuhusiana na kwanza nimshukuru Mzee Sigi amekwenda vizuri sana, ameeleza vizuri sana, lakini niseme kwamba mara nyingi sana ni muhimu kuangalia behavior zetu sisi kama wazazi au kama walezi, kwa sababu isije katokea tukakuta tunateseka kwa kujaribu kufanya kitu ambacho pengine hatukijui au pengine mioyo yetu hairidhii. Lakini ni muhimu sana tufahamu kwamba namna tuna behave ndivyo tunatengeneza future generation. Nitatoa mifano kadhaa ya vijijini ambapo huku mjini naona kidogo kuna utaratibu ambao ni tofauti na ambao kwa msingi kuna usomi mwingi ambao tunaweza tukauita ni ustaarabu, lakini mimi huwa na wakati mwingine nasema sioni kama ni ustaarabu sana, wakati mwingine huwa naona kama ni antisocial behavior ambazo tunazitengeneza. Nitoe mfano kwanza wa mjini. Kuna namna let's say wakati wa chakula tunapoweka chakula mezani, ni mjini tu ambapo kila mtu ana sahani yake. Ni mjini ambapo unakuta mezani zipo sahani tano kulingana na familia, ukubwa wa familia, kwamba kuna watu watano, kwa hiyo na kutakuwepo na sahani tano na kila mmoja atakuwa na sahani yake. Kwa hiyo sisi tunaona huo ndio ustaarabu kwa sababu tuko mjini tumesoma. Naona na kijijini wameanza kuigaiga na wenyewe katika staili hiyo, lakini sisemi kwamba tuwafundishe kama wakati wa kwangu mimi, lakini nataka niangalie ile sense, what comes from that behavior. Tulipokuwa tunakaa kwenye sahani moja, mama bibi anapakua chakula, watoto pale tunakaa pale chini kwenye mkeka tunakula chakula pamoja, na ile sasa tuilinganishe na sasa hivi ambapo kila mmoja anakula kwenye sahani yake. Kama familia haiwezi kuwa na sense ambayo ni nzuri ya kwamba sasa hata kama kila mmoja anakula kwenye sahani yake, lakini wote tunakaa mezani pamoja, then unaweza kujikuta hauna familia, unaweza kujikuta una watu ambao wako vipande vipande. Kwa hiyo bado kuna namna tunapaswa kuorganize ile hata ile kukaa mezani kwamba tuko pamoja, yes, as a family, na tuweze kuelewa kwa nini tuko mezani kwa pamoja. Ndio maana wazee wetu waliweza kutuwekea sahani pale tukala kwa pamoja, ilikuwa na maana kubwa. Lakini kuna behavior nyingine, how we tell our kids, the way we behave is the way we tell our kids kwamba maisha yako hivi. Kwa mfano, nimeona kuna baadhi ya family wanakuta kwa mfano mnakunywa chai, mnakula, anakuja mtoto kwa jirani anafika pale, alafu anakaa pale mezani, amepata bahati mmemkaribisha pale mezani, kwa hiyo amekaa, lakini nyie mnaendelea kula. Achana kwamba nyie mnaendelea kula. Kwa mfano unakutana mna watoto wanatoka shule ile mida yao ya saa 10, saa 11, mmewatunzia uji, mmewatunzia chakula, kwa wakifika lazima wale. Alafu ghafla mtoto wakati ameanza kula anakuja mtoto wa jirani. Sasa namna behavior ya mlezi inavyomwongoza kwamba okay, amekuja rafiki yako, tulikuachia uji wa kwako mwenyewe, tulikuachia sahani ya chakula mwenyewe, kwa hiyo inabidi tuchukue kidogo tumpatie rafiki yako au mle pamoja. Kama mlezi hawezi kuwa na sense ya kuweza kugundua kwamba anapaswa kumkumbusha yule mtoto kwamba anapokuja mgeni, haijalishi umetunziwa kidogo ni cha kwako, lazima muweze kula kwa pamoja, then unatengeneza kizazi fulani ambacho in few years Naye hivyo hivyo atakapokuwa na watoto halafu wakaja watoto wengine, then watoto wake wataendelea kula chakula, wale wengine ambao ni wageni wakiwa wanaangalia. Kwa hiyo nataka kuzungumzia zile direct behavior ambazo huwa hatuziwekei monitoring, lakini zipo. Ni vigumu sana kuanza kujifunza kusema nitajitahidi nitafanya hivi kama mzazi mwenyewe usipoamua kufanya monitoring ya behavior za kwako mwenyewe. Kwa hiyo we are talking about the emotion building, we are talking about the emotional makeup, the emotional attachment, the environment, the social sijui vitu gani, lakini ni lazima kama mtoto tunataka kumfanye awe social, lazima sisi wenyewe tuanze kumonitor behavior zetu, actions zetu. Kwa mimi sana sana niko kwa wazazi, niko kwa wazazi, niko kwa walezi, kwamba let's not think much about how our kids should be, let's think also how our own behaviors are, kwa sababu our behaviors are influencing how our children are.
Wow.
Kidogo sana nilikuwa naomba niweze kuchangia hilo. Naomba tafadhali mwongozaji uendelee na mic.
Wow. Asante sana kwa hii input Bwana Charles, na mimi personally nimeipokea, nimeipenda na nimeikubali. Ni kinachofuata ni kuifanyia utekelezaji kwa nafasi yangu pale nilipo au kwenye yale ninayoyafanya. And tupo na swali ambalo linasema, nashukuru kwa mada ya leo. Je, ukiwa unaishi na ndugu unafanyaje kuweza kufanikisha malezi haya? Na ile ni swali kwamba tukiwa na tunaishi na ndugu, ni yapi ya kufanya ili kuweza kuyafanikisha malezi haya? Ili swali linaweza likawa na vipande ndani yake. Kwanza, unaishi na ndugu ambaye ana namna yake ya kulea, au unaishi na ndugu ambaye wewe unacho communicate na yeye anachoishi ni vitu viwili tofauti, lakini wewe focus yako ni kwa watoto. Lakini inawezekana ukawa unaishi na ndugu ambaye ana direct or indirect influence kwenye yale ambayo unataka afanyike au ambayo yeye anataka yafanyike kwa watoto. This is a very good question nadhani. Kama kuna mtu anayefikiria ana input into that, please nakukaribisha sana. Una mkono kama unahitaji kutoa input au yes, whoever wants to come first, karibu.
Habari za saizi jamani.
Salama, karibu.
Asante. Mimi ningependa ku add on kuelaborate hiyo kidogo kwenye swala la kwamba to expose our kids to other people, kwamba yani kuwa introduce to the society and what other people are doing, ama hizo kazi zao na what so on and forth. My issue inakuja kwamba isiseme kama ile swali liloulizwa kwamba je, kama unaishi na mtu na ndugu ndani ya nyumba, and how will that influence your kid? Mara nyingi as much as we want, as parents tuna ile vision ya kwamba mtoto wetu au mwanangu au wanangu wawe kwenye maadili fulani, either ya kidini spiritually ama kidunia, kwamba nataka wanangu wakuwe katika msingi fulani, still the outside force inachangia. Mimi bado niko hold back kwenye kuintroduce watoto kwa jamii inayowazunguka. Huu ni mtazamo wangu mimi, and I'll say why. Kwa sababu what I do si lazima, si necessary kwamba mwanangu afate kwenye nyenzo zangu. Kama mimi ni daktari, basi mwanangu naye aje kuwa daktari, si lazima. If my kid choose my profession, well and good. Lakini issue inakuja kwamba unamuintroduce mtoto, what I'm trying to say ni kwamba unapomuintroduce mtoto kwenye society, kila mtu ana mtazamo wake, na kama Mr.
Yeah.
Sige alivyosema, mtoto anaweza kuuliza, mama, kwa nini fulani anafanya hivi, yaani fulani anafanya kazi hii na wewe unafanya kazi hii. That's a bit tricky kwa sababu watoto wana tabia ya ku look up to adults. Yani unachofanya mtu mzima au wewe mzazi, mtoto anakopi.
Sasa mimi naona kumintroduce mtoto kwa society, yani kumexpose completely kwa society zinazozunguka haswa haswa sasa hivi, it's a bit dangerous kwa kweli, kwa sababu chances za kuwa kupotosha mtoto kwenye maadili ni kubwa, kwa sababu yani jamii sasa hivi kila mtu ana mtazamo wake, misingi ile ambayo pengine labda generation yetu ililelewa nayo haipo tena. Kila mtu anakuja na mwenendo wake, kitu ambacho naona kinaharibu watoto, kwa sababu mtoto ataka kuwa kama mama fulani, pengine mama fulani kazi yake haifai, lakini ndio ushamuexpose, ushamuintroduce, naye anataka kufanya hiyo, na anakupa valid reason as to why anataka kuwa kama mama A and so and so, atakwambia kwa sababu look how they are living, they are very comfortable.
Yeah.
You have been a doctor for so many years but we are not comfortable. Kwa hiyo kuna I think limitation iwepo pia kwenye kuintroduce watoto kwenye society.
Yeah.
Sawa, tuwa introduce kwamba wajue kwamba na wao ni lazima kuishi na neighbors, ndugu, lakini kuwe kuna limit, sio 100%.
Wow.
Huo ndo mtazamo wangu.
Nakushukuru sana, umekuwa mtazamo mzuri na inanikumbusha kwamba exposure peke yake haitoshi, haikuondolei majukumu yako wewe kama mzazi ya kuhakikisha kwamba una explain, lakini pia una orient, kwa sababu exposure can be one thing but orientation ikawa ni another thing. So if we end up at exposing someone, exposing our kid to some of the things that we do not orient them, how do they work, tunaweza tukaishia kuwaharibu. Lakini nadhani tusiwape uhuru uliopitiliza kwamba anaweza akaamua yeye mwenyewe na ukamwambia bwana, chochote kinachowezekana ulichoona ni sahihi kafanya, alafu yakiharibika mambo yanakuwa mengi. Nimeona mikono mitatu, kuna Charles, kuna Mr. Sig, kuna Mr. Mbwana. Ninaomba nisome huu ujumbe unaorespond kwenye swali alafu nitawarudia. Habari za jioni, ninaomba kuchangia kwenye swali hilo la kama unaishi na ndugu. Nitashare jinsi ambavyo tumefanya kwenye familia yetu. Anasema kwamba tangu awali watoto wetu wakiwa bado wadogo tuliweka mkakati wa wao kuhusika na kujifanyia au kujitendea majukumu yanayowapaswa kuyafanya kwa umri wao, huku tukiweka maanani uwepo wa ndugu na wasaidizi. Anaongeza, tuliweka wazi kwa ndugu waliopo na wasaidizi au walezi waliopo kuhakikisha yale majukumu ya msingi watoto wanayopaswa kuyafanya wahakikishe wanawaongoza kuyafanya na si kwa kusaidiwa, kufanyiwa au kufanyiwa na wanaowazidi umri. Kwa hiyo watoto waelekezwe au waongozwe namna ya kufanya, lakini sio kwa kuwafanyia. Kila tulipopata nafasi ya kulisimamia hili tulifanya hivyo. Na hii naiwekea mkazo kwamba kila walipopata nafasi. Kwa hiyo at some point walikuwa wanakosa nafasi. Changamoto zilikuwepo hasa kwa ndugu walezi kuona ni rahisi kuwafanyia majukumu kuliko kuwasimamia kufanya, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu alituwezesha lengo letu la watoto kujihudumia au kufanya majukumu yao kufanikiwa. Tunakushukuru sana kwa hii input, lakini anaongeza kwamba jukumu kuu tulilojifunza ni kuweka lengo na kusimamia bila kukata tamaa, hata kama changamoto zitakuwepo. Pia kuanza mapema kabla ya dirisha la usajili halijafungwa. In our very initial session tulijadili kitu kinaitwa dirisha dogo. Kwa hiyo hapa anaongelea dirisha lile la usajili 0 hadi miaka, anaongelea umri wa tangu kuzaliwa hadi miaka 9 au 10. Asanteni. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hii input ambayo imeonyesha kwao walifanya nini, kwamba waliweka wazi kile kinachohitajika kufanywa na watoto na wakahakikisha kinafanyika, lakini kwa sababu kuna presence ya watu wengine, other adults kwenye familia, hawakuwakimbiza kwamba ondokeni, sisi tunataka kulea watoto wetu, kwa sababu wakikuwa nao wataenda kuwa ndugu kwa wengine.
wakauweka sawa kwamba waelewe kwamba wanatakiwa kuwasimamia au kuwaelekeza namna ya kufanya, msiwafanyie ili tumalize haraka tuendelee na mambo mengine. Lakini nasema na wao walipopata nafasi walisimamia sawa sawa, lakini changamoto zilikuwepo, ila kikubwa anasisitiza kwenye time ya kuorient au time ya kuanzisha kile ambacho unahitaji kianzishwe katika jamii au katika watoto wako ni ya muhimu. Na hii ukifanya mapema itamfanya mtoto asije akaona kupewa majukumu ni kutengwa au kukataliwa, muda wa kucheza, muda wa kuangalia TV. Asiambiwe akaoshe vyombo, anafungua mlango wa jikoni ili kama jiko limeungana na sehemu yenye TV, ili awe anaangalia katuni huku anaosha vyombo. Baadaye ukija kuhesabu glasi utakuta zimepungua. Kama maji wanaendaga kumwaga huko nje, utakuja kukuta vijiko vinapungua. Ila akiweza kuwa consistent tangu mwanzo itamsaidia huku anavyokuwa, kwamba muda wa kufanya hiki ni kufanya na muda wa kufanya kingine ni kufanya kingine. Karibu Mbwana, tukusikilize, alafu nitatembea kwa Charles, alafu kwa Mr. C. Karibu. Yes, Mr. Mbwana, tunakusikia kwa mbali.
Mimi ninachokiona katika maandalizi haya
Sorry, Mr. Mbwana ulikuwa husikiki, kama unaweza kuanza.
hapo vipi?
Hapa tunakusikia, yes, karibu.
Asante sana.
Ndio.
Nafikiri katika ama kukubalika ni muhimu sana sana kurahisisha upatikanaji wa taarifa mbalimbali kwa mtoto, upatikanaji wa taarifa zilizo nzuri, upatikanaji wa taarifa zilizo mbaya.
Ndio.
Watu wengi wanapenda kusikia mazuri tu kuhusiana na makuzi au na vitu vyao, lakini ni vyema tukafanya maandalizi yaliyo mema kuhusiana na taarifa mbaya. Taarifa mbaya unarahisisha imfikie vyema kabisa yeye kwake kuweza kuipokea na kuona kwamba kumbe hili ndo kama lile ambalo niliwahi kuambiwa. Kwa mfano, mtoto ambaye yuko darasa la 4 anataka kuingia darasa la 5.
Ndio.
Kuna maandalizi mengi ya mtihani wa taifa anatakiwa umfanyie, kisaikolojia, kazi za nyumbani zile homework, lakini pia namna ya yeye kujibidiisha, ila unampa mbadala kwamba umesikia kwamba kuna mtihani wa taifa, kwamba this will be your first time wewe kukaa kwenye mtihani wa kusit kwa ajili ya mtihani wa taifa, lakini ikitokea imetokea bahati iliyo mbaya ukafeli, maana yake ni kwamba hautokuwa na nafasi ya kuingia darasa la 5, utaendelea kubakia darasa la 4. Hiyo mbaya umeirahisisha kusikia kwa mtu anayemwamini wa kwanza. Kwangu net, lakini naamini sasa unanisikia vyema.
Yes, yes.
Okay. Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa kwanza kusikia taarifa ambayo kutoka kwako wewe, mtu wa kwanza anayekuamini kwenye maisha yake yote duniani, kwa sababu ukiwauliza walio wengi watakwambia kwamba mpishi hodari, mpishi mzuri ni mamaye, kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kumlisha vyakula vingi katika ulimwengu wake wa kuanza kula. Lakini kama mtu anaingia labda form 4, unamwambia kabisa mbadala wewe wa kufeli form 4 ni labda utakwenda VETA, utakwenda kwenye hizi vocational training nyingine zozote za kuweza kujipatia elimu, ili mradi hiyo taarifa ambayo inaweza kumrahisishia yeye kuweza kufanya maamuzi mazuri sehemu ambayo hatokubalika anaichukulia kawaida tu, nilishaambiwa kwamba kumbe hii inaweza ikawa vitu vya namna hii. Lakini pia sio vibaya kufanya screening ya marafiki wa watoto wako, kwa sababu marafiki kwenye umri mdogo wanaharibu sana ubongo wa wenza wa somo, inamkata namna njema yeye kuweza kufikia malengo yake kwa namna ambavyo walio friends wao wanaweza kumpongeza, marafiki ambao wataweza kumvumilia hata kwenye nyakati ngumu, inasaidia sana. Uzuri nafanya kazi na watoto. Mimi nikiingia ofisini, kazi yangu kubwa ni kukutana na mambo yenye huzuni, na huzuni nyingi ni kwa sababu unasikiliza ambaye hana mzazi au mlezi, akikuona yeye anakuona kama ndo babu, ndo baba, shangazi, mama, ndo kila kitu, na wewe pale upo kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa matokeo yake na wewe unajikuta unakuwa na msongo wa namna gani nzuri ya kuweza kumfanyia maamuzi Mtoto ambaye anahitaji kutimiza malengo yake. Kwenye ulezi wa kitaasisi na ulezi wa kifamilia, utofauti wake ni kwamba ulezi wa kitaasisi yuko kwenye taasisi, ulezi wa kifamilia yuko kwenye familia, lakini namna ya kuenenda kuweza kutimiza mafanikio na ndoto hautofautiani, kwa sababu wote ni wa binadamu wenye mahitaji sawasawa. Lakini kingine ni kufanya mtoto haondoke na dhana za umaskini, kwa sababu watu wengi wanafikiri labda umaskini ni kipato. Umaskini si tu kipato peke yake, umaskini hata umaskini wa fikra. Mtu anaweza akawa na kipato kikubwa afu akawa maskini, aishi yani hana maisha, hajui kutengeneza lifestyle iliyokuwa nzuri kwa ajili ya watoto wake, hana muda wa kutenga kwa ajili ya watoto wake. Tajiri mkubwa wa pesa, lakini ana umaskini
Naona network imetunyima uhuru wa kuendelea
Wanatunyima uhondo
wa kimawazo,
kusikiliza umaskini.
wanatunyima uhondo.
hajui anataka mtoto awe wa kufanana na yeye mama. Lakini ukiwa na mawazo yaliyo mema juu ya namna gani mtoto wako anaweza akapokea mabadiliko mengine, ukampa mawazo, ukamfanya anakuwa exposed in life, akajiona vitu kwa njia tofauti, akaona vitu kwenye picha nyingine kabisa, inakuja inakata hii. Okay, sasa kwa kumalizia
Ndio.
tu ni kwamba walezi wengi, kwa mfano sisi ambao tumetoka kwenye familia za kawaida, kwa mfano mimi jina langu kwenye kitaasisi naitwa Bambwana, ni kwa sababu ya namna ambavyo nimedili na watoto kwa muda mrefu. Lakini mi naweza nikasema ni ubaba nimeupata muda mrefu kwa sababu nimekuwa kwenye familia za watu, nimekuwa nikilea watoto wa kaka zangu na kuitwa ba mdogo kwa maana ya Bambwana. Sasa na kaka yangu ambaye alikuwa anahisi kuleta material nyumbani ndo ulezi, kujaza chakula, kumpa mkewe pesa kutoka na watoto weekend, lakini yeye mwenyewe hapati muda wa kukaa na kuzungumza na watoto wake. Matokeo yake yale majukumu yote ya ubaba nikawa ninayafanya mimi kwa umri mdogo, kwa maana ya kwamba kuzungumza na watoto, kwenda kwenye mikutano ya shule, kufanya nini na nini. Kwa hiyo watu wanaweza wakawa wanapata muda sana wa kutafuta vipato na kweli wakapata pesa, waka provide everything ambavyo wanafikiri watoto wao wanahitaji nyumbani, lakini kama hauna muda na mtoto wako, malezi yako yote unayaacha kwa watu wapuuzi, kwa watu wapumbavu, kwa watu wasodini, kwa watu wasoimani, wanakulelea mtoto wako kwa namna ambayo wewe hukuona kama inaweza ikafaa. Lakini cha mwisho kwa kumalizia, taasisi ya kiimani kwa maana nafasi ya kumjua Mungu ina nguvu sana kwenye malezi, ina nguvu mno kwenye malezi, kwa sababu nimeona athari za watoto ambao hawajatengenezewa namna nzuri ya kumjua Mungu, kama ni Budha, kama ni Wakristo, kama ni Waislamu, kama ni Jews, yoyote yule ambaye alipo. Lakini ukiwa una hofu ya Mungu, matokeo yake ni mazuri sana, kwa sababu ukiwa na hofu ya Mungu unajitegemeza kwenye kula vya madhabahu, unajitegemeza kwenye namna njema ya kuweza kufikia Firdaus. Naomba niwatakie jioni njema.
Asante sana Bambwana kwa input yako. Nimekuita kwa jina hilo ambalo umesema umekuwa kabla hata hujawa. Kwa hiyo nimeipenda, lakini zaidi ya yote nimependa zaidi hii concept ya kupata taarifa zinafikishwaje kwa watoto na kuwaandaa kuzipokea. Ni muhimu sana kwa sababu taarifa nyingi, kuna mchungaji ambaye namkubali anaitwa Richard Ananja, aliwahi kusema kutembea na habari mbaya, kwamba wewe endelea kufanya michezo yako uone ukifeli utakuwa mgeni wa nani. Vitu vya namna hiyo, kwamba ukifikisha taarifa mbaya kwa namna mbaya unaongeza ubaya. Lakini hii ya umaskini, umaskini wa muda, umaskini wa fikra, umaskini wa kipato, umaskini wa maamuzi, lakini na umaskini wa utayari. Ninayaongea haya kwa nia kabisa, kwa sababu niliwahi kwenda sehemu huko mikoa ya watu, nikakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa anaongea na viongozi, baadaye akaongea na wazazi kwamba kumbukeni, hamna maskini anayetumia busara. Sasa watu wakadhani amewatukana kwa sababu ya kipato chao, lakini sisi tulimwelewa kwamba aliongelea umaskini in a broader sense.
Kwamba maskini unaweza ukashindwa kufanya maamuzi, maskini unaweza ukafanya maamuzi ukaacha wengine wayafanyie kazi, vitu vya namna hiyo, watu wakutoe kwenye reli na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nimeipenda na pointi uliyomaliza nayo ya kwamba kuwafanya watoto wajue namna ya kuishi kwenye jamii, kwamba pamoja na yote kuna eneo ambalo wote, hata mbabe anashuka chini, hata yule aliye dhaifu anaonekana nalo analotakiwa kufanya kwenye when it comes kwenye swala la imani. Ninakushukuru sana kwa hiyo input. Kuna mtu aliuliza swali ameondoka, akirudi nitaendelea kutoa mchango wangu mimi. Yes, kama kuna mwingine mwenye cha kuchangia, cha kuongeza, huu ni mjadala wa malezi, tunalea wote, tunakuza, tunawaandaa watakaokuja kutugusa sisi. Karibuni.
Halo.
Yes.
Nilivutiwa sana na alichokuwa anasema mbwana, ni basi tu mtandao umetukatili, lakini alikuwa anaongea kitu kizuri sana. Kitu kizuri sana. Na ninaomba kujibu kwa Nadhifa, kuna vitu nitaka kusema kidogo pale kwenye swala la orientation, yani utambulishi wa watoto kwa jamii, haihusiani tu na unaanza kuwatambulisha kwa nia yenye uchanya ndani yake.
Ndio.
Sisi Watanzania tuna asili ya kuangalia kazi na hela inayotoa. Kumbe hapa tunatakiwa kuwa na ushiriki anuai. Unagusa mambo matatu. Yaani tusiangalie kazi au jukumu la mtu na kipato anachokipata. Lakini hakuna mtu mzuri wa kutambulisha mtoto kwa jamii kama mzazi, kwa sababu usipozungumza wewe ataambiwa na watu wengine mambo ambayo yatakuwa yana nguvu iliyo na matokeo hasi. Kwa hiyo ni muhimu mzazi kumtambulisha bila kutia shaka kwamba ataanza kuchagua, na sio kuchagua, ni kufahamu tu kwamba hapa mtaani labda tuna fundi magari, tuna mama lishe. Haya mambo ni muhimu kuambia watoto. Unajua, wakati nazungumza na watoto kuambia, wewe ukija kuwa mkubwa unataka kufanya kazi gani? Watakuambia nataka kuwa engineer, nataka kuja kuwa daktari, nataka kuwa mfamasia, vitu vikubwa. Lakini hakuna anayetuambia nataka kuja kuwa daktari wa mitishamba wala mamalishe. Lakini hao tunaona kwenye uhalisia wa maisha. Kwa hiyo ni kuwaambia watoto umuhimu wa kila mtu, maanake hata mzoa taka ana umaana. Ukitaka kuona umaana wake, ngoja asuse kuzoa taka, utagundua kwamba hamwezi nyinyi kufanya ile kazi. Kwa hiyo tunaitambulisha kwa mtindo ambao hatuonyeshi thamani ambayo tumeiweka vichwani mwetu, wala hatuonyeshi vipato wanavyopata ambao ni vikubwa, kwa sababu pesa toka kutengenezwa kwake haijawahi kuwa msingi wa maendeleo, lakini inatumika tu. Ni muhimu kabisa kwenye hili kuwatambulisha watu. Ni muhimu mzazi kuwatambulisha watoto kwa watu wanaozunguka, si tu kwa taaluma zao, lakini wafahamu huyu ni jirani, ni baba fulani, ni vitu hivyo ni muhimu kuwaambia. Na kwenye kurudi kwenye lile swali la mwanzo, kama tunakaa na ndugu, nafikiri hili ni jambo la msingi kujua. Niliweke kwa kimombo kidogo kwamba lifestyle reflects cultural basis. Yaani mfumo wa maisha tunaoishi unaakisi utamaduni fulani. Kwa mfano, kuna tamaduni ambazo watu hawawezi kula pamoja, wanawake na wanaume. Kuna watu ambao hawawezi kwenda kulala kwa baba mdogo wala baba mkubwa kuja huku au hivi. Kwa hiyo tunapozungumzia kukaa pamoja, kuna mtofauti kimtazamo. Kwa mfano, Waasia wengi wanaweza kukaa familia tatu nne pamoja. Mimi nimekulia kwenye utamaduni ambao baba na mama hawalali kitanda kimoja. Nimeshuhudia kwingi, ni vitu vipo. Kwa hiyo haya mambo yasitushtue tunapokutana na cultural shock, vitu ambavyo kwa kuwa haviko kwenye utamaduni wetu tunavistukia kwa watu wengine. Ndio maana nilisema pale mwanzoni kwamba ni lazima ufahamu mazingira. Ni muhimu kufahamu mazingira yako, uko wapi, ninyi mkoje, mmelelewa vipi? Ni wale watu mnaokula mduara kwa beseni moja mnashare wote? Ni wale watu ambao mnaweza kusimulia hadithi? Ni wale watu ambao una uwezo kuingia chumbani kwa baba? Kuna watu ambao huwezi kuingia chumbani kwa baba, ni sawa na sehemu ya kuabudia. Mkoje? Ni lazima kujua lile. Yaani haya ukiyajua, kwa sababu ni utaratibu wa hizo tafiti za kisaikolojia ulizozifanya kwamba zinakuwa na matokeo fulani. Tukifanya jambo ambalo tunaigiza utamaduni ambao sio wa kwetu, utatugharimu wakati fulani, au tutautekeleza kwa mtindo ambao sio wa kwetu.
Yaani kwamba lazima tukajiuliza, kwa mfano, kwa nini leo mimi najivunia mwanangu kujua Kiingereza kuliko ni kujua kilugha cha kwetu? Nataka kuakisi nini? Kuna kitu kingine nakileta hapo katikati kwamba mimi msomi, najua na fedha na kila kitu. No. Kama Charles alivyopendekeza mwanzoni kwamba hata namna ya kula, kwa sababu namna ya kula ndiko kunakoleta ustaarabu wa binadamu. The human civilization is brought about by the way we eat. Na ndio maana mtu akiona mnavyokula anajua ninyi mkoje kimahusiano. Kwa hiyo haya tusiatilie shaka, lakini pia tunapotoa majibu ya kama naishi na ndugu, je, ni asili kule kwenu? Nakumbuka nchi moja Ulaya, sitaki kuitaja, yani wao wako radhi ukiwatembelea, wako radhi walipe 100,000 ukalale nyumba ya wageni kuliko kulala kwenye familia, kwa sababu mara nyingi watu wakuja wanaingiliaga utamaduni wa nyumbani. Si tuna asili ya kuzungumza mambo ya kimbea, ukishakuja pale hatutaongea tena. Si tuna asili ya kujadili mambo fulani, ukishakuja wewe ni intruder, kuna mambo ambayo hayataenda tena. Kwa hiyo lazima tuwe tunapoangalia matatizo mengi yanayotokana na kwa mfano masuala ya ulawiti, wana ndugu ndio wanaofanya. Kwa hiyo lazima tuangalie kila kitu tukifuatilie kwa jinsi tunavyojuana sisi au kwa jinsi mazingira tulio nayo. Maanake kama kuna haja gani mimi nyumba yangu ni ya vyumba viwili, afu napokea wageni watatu kutoka mkoani ambao ni ndugu wamekuja kwangu, nao hawana mpango wa kuondoka leo wala kesho. Kumbe kuna haja ya kuzungumza, jamani, kwangu hapa kuna uhaba wa sehemu ya kulala. Lazima tuakisi kule kwetu tunakokaa, tusibebe yale tusiyoweza kuyabeba. Asante.
Asante sana Bwana Sigi kwa hiyo input. Ni naamini inatufundisha na kutuweka sawa. Mimi ninaona tunakimbia na muda na makubaliano ni kwamba tuna limit sessions zetu kwa saa moja. Ninaona bado kuna mkono mmoja mwingine ulikuwa haujashuka. Naomba mniruhusu niseme hiki ninachokisema, alafu baada ya hapo tutaona kama mtaendelea au tutatulia, tutaendelea nayo next week. Nilichohitaji kusema kwamba familia ndiyo inatuleta duniani. Yaani baba na mama ndiyo sababu ya sisi kuja duniani. Sisi ndiyo sababu ya watoto wetu kuja duniani. Haijalishi alikuja tukiwa kwenye nyumba ya kupanga au tukiwa kwenye basi au tukiwa wapi. Kwa hiyo nyumbani ndiko sehemu tunakowekea misingi ya hisia, misingi ya utimamu wa akili inayopelekea kufanya maamuzi. Tusije tukawaona watu ni punguani kwamba hawana akili kwa sababu tu hawajatosha kwenye kipimo tulichonacho. Kwenye kile kipimo cha kwao wana vitu wanavyoweza kufanya. Kwenye nafasi walizonazo, bila kujali muonekano, kimo chake, umbo lake, jinsi yake, huyu mtoto kwenye familia ndiko atakakojifunzia kuja kuwa mtu atakayekuja kuwa baadaye. Ninaendelea kuwasihi wazazi, hawa watoto wetu wakitoka huko nje ni kama makinda yametoka kwenye kiota. Sasa inawezekana ikawa ni mara ya kwanza wanaenda kujifunza kupaa au kujaribu mbinu zao za kupaa, ama inawezekana ni wanaenda kufundishwa kupaa. Kama alitoka nyumbani hajaandaliwa kwamba huko unakoenda utakutana na wale wenye mbio kama tai, wenye mbwembwe huko juu angani, huyu mtoto anaweza akarudi amekuwa mnyonge. Lakini usipowaandaa kwamba huko kuna watakao kucheka na wapo watakao kushangilia, anaweza akashangiliwa akasahau kurudi nyumbani. Kikwetu wanamsema, wanasema wamekupongeza kukimbia ukapitiliza kwenu. Yaani mbio zako zimekolea, watu wamekupigia makofi mpaka ukasahau unakoenda ukapitiliza. Kwa hiyo hii misingi inajengeka kwenye familia, inajengeka kupitia kwenye kuongea na watoto wetu, kwenye kuwahamasisha, kwenye kuwaelekeza, kwenye kuwapenda, lakini wakati mwingine kwenye kuwa wakali. Siongelee ukali wa kuwajeruhi, ninaongelea ukali wa kuhakikisha wasimamie kile wanachokimudu. Asiishie njiani akakwambia sijisikii leo au mi sijui kama nitaweza.
Tuendelee kuwajengea hii misingi. Ikitokea hawa watoto wetu wakaja kutoka kwenye nyumba ambazo haziamini kwenye uwezo wao, ama pengine nyumba ambazo hazijui uwezo wa watoto wao, kutakuja kuwa na shida wao wakienda huko nje wakatambulishwa uwezo wao na watu wengine. Kuna wengine tunatoka kwenye nyumba ambazo hazijawahi kutuamini, tukija huku nje wengine wakaonyesha kutuamini, tunaanza kudoubt. So if at all tuna build up watoto ambao wanaweza kujimudu kwenye kuelewa kwamba hapa tupo kwenye mazingira ya nje ya kiota chetu. Huku nje ya kiota kuna mwewe atakayekuja kutunyakua, lakini au mwewe wanaweza wale wanaoambia njoo ushabikie hii timu, anza kuhakikisha hautambulishwi kwa jinsia yako, usituambie kwamba I'm he or she. Hivi vitu wanaweza wakaja kuwanyakua, lakini kama alijengewa msingi bora kutokea kwenye familia, haya mawimbi hayatamgalikisha. Kama amejengewa kujiamini, amejengewa kwamba yes, kuna kupata na kukosa, amejengewa kuelewa thamani ya muda, the value of time, kwamba kuna wakati wa kukataliwa, kuna wakati wa kukubalika, kuna wakati utacheleweshwa, kuna wakati utapewa unachokihitaji kutokea kwenye familia. Hivi vitu vitamsindikiza. Akitoka kwenye familia akiwa anajua kwamba sio kila wakati utakachokutana nacho lazima ukielewe, vingine viache viwe vitakavyokuwa, utajua huko mbele ya safari. Itamsindikiza huko anakojaribu kupepea na kupambaambaa huko angani. Kinyume chake, akina Justus wataendelea kupata hela zenu. Ila mtoto anakupiga mzinga, anataka kuongea na Justus, kumbe ni vitu ambavyo wewe kama mzazi ungeongea naye. Sina maana kwamba mtoto akihitaji usaidizi wa wataalam wa tabia na makuzi ya binadamu umkatalie, lakini umeshafanya la kwako kama mzazi. Mkiishia kusema huyu ngoja nimtafute Justus aongee naye, kumbuka Justus anaweza akaonana naye kwa saa moja ndani ya masaa 72 au ndani ya mwezi mzima. Muda mwingi anaishi peke yake. Inawezekana ile input yangu ndogo ikamsaidia, lakini inawezekana pia hiyo input yangu ndogo ikampoteza, ikamfanya asijiamini zaidi. Mimi naitwa Justus. Kama kuna maswali ya nyongeza, ninaomba niyapokee. Yanaweza kuwa kwangu au kwa Mr. C au kwa yeyote aliyeko humu, kwa Mr. Mbwana ambaye ametupa very useful input, ama unaweza ukawa na chochote ambacho unahitaji kuraise hapa. Ninaomba tujikite kwenye ile eneo if possible at the next session. Ninaamini haya niliyoyaongea mwishoni yatakuja kuzua hamasa ya kutaka kujua zaidi. And next session, badala ya kumwongelea mzazi sasa, tuiangalie nafasi ya familia kwa undani ili itusaidie sisi familia ndogo ndogo zinazoanza na zile familia kubwa kubwa ambazo zimeshastawi, lakini kuna zile ambazo zimeshaparaganyika. Tuone kama kunaweza tukakusanya jiwe moja tukalirudisha, msingi ukaimarika, ili misingi isije ikaharibika na wenye haki wakabaki kutangatanga na kupeperushwa na upepo.